Wayahudi hawakumwelewa na Mafarisayo hawakumwelewa Yesu kabisa kwa maneno aliyoyasema. Hivyo ndivyo ilivyo hata katika wakati wa sasa, watu hawamuelewi ama hawaelewi ujumbe wa Yesu Kristo. Mambo yanavyokwenda, watu wanaona kwamba mambo yako sawa na yako vile vile tu wanavyokusudia ya kuwepo. Sinema hii tutaendelea nayo kwa siku ambayo Mungu atatujalia katika viwanja hivi. Kesho bado tunaendelea na sinema hii na tutaendelea kujifundisha zaidi kuhusiana na mambo ambayo Mungu anataka tuendelee kuyafahamu. Hivyo basi, mahali popote ulipo, nakukaribisha kwa jina la Yesu Kristo uweze kukaribia kwa karibu, ili tuweze kusikia sauti ya Bwana anaponena nasi. Asanteni na asanteni sana. Haya, tunaingia katika ujumbe wa jioni ya leo ambao ni ujumbe Mungu anataka watoto wake wakaaji wa Songoroi. Bwana, nikitamka vibaya mnanirekebisha. Nikitamka vibaya mnaniambia hapo bwana umepita mipaka. Asante sana. Barikiwa sana. Ukuje usikize mkutano. Haya. Kuna ujumbe ambao Kristo anataka watu wake wakapate kusikiliza na kufahamu. Ujumbe huo ni wa namna gani? Sikiliza. Wakaaji wa Songoroi, mambo vile yanavyofanyika na mambo vile yanavyoenda, yanaenda katika spidi ya hali ya juu, na ndio sababu Mungu anataka upate kuelewa na jambo moja. Mtumishi msomaji yuko wapi? Mwekee taa. Oh, unaona vizuri hapo? Haya, asante sana. Sikilizeni wakaaji wa Songoroi. Wacha ni wasalimu. Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane tu. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Na ningependa upate kuelewa jambo moja. Leo tunaweka utangulizi. Ni siku ya kwanza. Tuko hapa kwa majuma matatu kama sijakosea. Na kwa sababu hiyo lazima tuchunguze ukweli wa maandiko na ukweli ambao Kristo ametuwekea katika Biblia Takatifu, tukapate kufuata na kutekeleza vile Mwokozi wetu ametaka tuweze kufahamu. Sikiliza jambo moja, mkaaji wa Songoroi, hata kama ni dakika 5 tu, alafu uende nyumbani. Sikiliza jambo moja, mwisho wa dunia hii umekaribia, lakini unajua kuna watu ambao wanasema hapana, hii mambo mmezidi kutuambia wahubiri kila siku, dunia inaisha kila siku, Yesu yuko karibu kuja kila siku, mambo yatakuwa hivi. Watu wanashangaa, wanasema bado mambo yako sawa vile alivyo. Lakini sikiliza jambo moja, hata Mungu alijua unaweza ukakuwa na swali kama hiyo ndani ya mawazo yako, akakujibu mapema. Petro ni wa pili, mtumishi, 3 mstari wake ni wa 3, anzia pale. Petro ni wa pili 3, Petro ni wa pili 3 kuanzia mstari wake ni wa 3. Sikiliza mkaaji wa Songoroi, kuna watu wanasema bado dunia tutaendelea kukaa miaka 50, miaka 100, miaka 20, miaka 10. Una hakika gani? Mungu anajua watu kuna vile wanavyojiweka, wamesahau kusikia sauti ya Bwana. Mungu akasema namna gani kupitia kwa mtumishi wake Petro ni wa pili 3 kuanzia mstari wake ni wa 3. Alafu nikuonyeshe vitu ambavyo tutakuwa tunajifundisha katika sehemu hii kwa majuma ambayo Mungu atatujalia, majuma matatu tutakuwa tunafunua siri za ajabu katika viwanja hivi. Wewe kaa tu, kaa huwa unakuja kwa mkutano kila jioni. Hata ukiweza kuja na kiti, ukae tu na kusikiliza. Lakini kuja na kalamu na karatasi ya kuandika mafungu, maana hapa mafungu yatatolewa mengi kuanzia kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Soma mtumishi wa Mungu. Ah, microphone hauna. Microphone ndio hii hapa. Samahani sana. Unajua nashindwa mbona usome. Angalia, sikia. Mungu alijua na watu wako katika hali zao za kawaida. Mambo yako sawa, mambo yako sawa. Sio hivyo. Sikiliza Mungu anasema namna gani, soma.
Waraka wa pili
wa Petro
3 mstari wa 3.
Mkijua kwanza neno hili ya kwamba
Sikiliza mkaaji wa Songoroi, maandiko yanasema mkijua ya kwamba neno hili gani? Soma mtumishi.
katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao,
Ehe, kuna watu watakuja na dhiaka zao,
watu wenye kudhihaki, wafuatao tamaa zao wenyewe,
ehe, wanafuata tamaa zao wenyewe na kusema aje?
na kusema,
Sikiliza hapo sasa, na kusema
iko wapi ahadi ile ya kuja kwake?
iko wapi ahadi ile ya kuja kwake? Maana kila siku wahubiri mnatuambia Yesu yuko karibu kuja, kila wakati wahubiri mnafunga maspika kama haya, mnatuambia mwisho umekaribia. Iko wapi hiyo ahadi? Soma mtumishi.
Kwa maana tangu hapo babu zetu walipolala,
Maana wanadhihaki wanasema tangu babu zetu walipolala katika usingizi wa mauti,
vitu vyote vimekuwa hali hiyo hiyo
mambo yako vile vile yalivyo. Angalia
tangu mwanzo wa kuumbwa.
angalia, yani wanasema mababu zetu walikuwepo na walikuwa wanatuambia Yesu yuko karibu kuja. Mababu ya mababu ya mababu walituambia mwisho uko karibu, lakini mambo yako vile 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 alivyokuwa. Aya, angalia, Mungu anasema kuna watu watakuja na dhiaka na watu hao watajaa duniani wakisema kwamba mwisho hauko vile watu wanasema, bado tutakaakaa kidogo, wacha tukule raha, wacha tufanye hivi. Sasa sikiliza, tunataka kukuonyesha mambo ambayo ni mazito katika maandiko matakatifu, na Mungu ni kitu moja atakuwa anahitaji katika maisha yako. Kitu gani? Maana kama si hicho, Mungu angekuwa alishaangamiza dunia hii kitambo sana. Mstari wake ni wa 9, mtumishi soma. Mstari wake ni wa 9. Hapo ulikuwa unasoma, sasa verse yake ni ya 9. Inasema kitu gani?
9 yasema hivi:
Kama si hiyo, usikilize mkaaji wa Songoroi, kama si hiyo Mungu angekuwa ashaangamiza Songoroi kitambo. Soma mtumishi.
Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu,
Ehe, ndio Mungu anavumilia kwetu.
maana hapendi mtu yeyote apotee,
Sikiliza mkaaji wa Songoroi, Mungu anavumilia kwetu, maana hapendi mtu yoyote apotee.
bali wote wafikirie toba.
Hiyo ndio kitu Mungu anasubiri kwako. Anataka upate kutubu, nipate kutubu, na mwingine apate kutubu. Hiyo ndio jambo ambalo Mungu anasubiri kwa watumishi wake, kwa wakaaji wa Songoroi na maeneo mengine, Buru na kule pengine kote. Kwa nini watu wafikirie toba? Ndio sababu unaona Mungu analeta ujumbe ambao anataka watu wakapate kuelewa. Ngoja nikuonyeshe kitu fulani. Unajua kuna watu wanauliza, mbona hii picha umeweka hapa? Umekuwa umetuwekea nyimbo, sasa umeweka picha. Sasa hii picha ni kitu gani? Mungu mwenyewe ndiye amesema iwekwe. Wapi? Nisomee mtumishi Habakuki 2 mstari wake ni wa 2. Nikuonyeshe kitu mkaaji wa Songoroi. Leo ni mwanzo. Leo tunaweka utangulizi. Hatuna mbio. Hatuna mbio, ni pole pole tu watu wakapate kuelewa. Habakuki sura yake ni ya 2, aya yake ni ya 2. Mungu ndiye amepeana ruhusa ya mambo haya yawekwe wazi mbele ya macho yako ili unapoangalia upate kuelewa hekima ya mbinguni ni gani ambayo dunia imekataa. Sikiliza Habakuki 2 mstari yake ni ya 2 inasema aje?
Bwana akanijibu akasema, iandike jozi,
Akasema aje? Mungu akamwambia Habakuki mtumishi wake, iandike jonzi hii ambayo ninakuonyesha
ukaifanye iwe wazi sana katika vibao,
na uweke ikiwa wazi sana katika vibao. Ndio sababu unaona tumeiweka wazi leo hapa Songoroi, tumeiweka wazi ili watu wanapotazama wakiwa kule kwa milima, wakiwa kwa manyumba yao, wakiwa katika shughuli zao, wakiwa katika mambo yao, wapate kuiangalia tena kwa wazi. Soma mtumishi.
ili asomaye apate kusoma kwa kama maji.
Kama vile unavyokunywa maji. Nimeona maji ya ajabu hapa sana, inatoka kwa mvuke maji. Nimeona nikashangaa, nikasema hii ni dunia gani? Yaani maji inatoka kwa mvuke. Mungu anasema vile unavyoenda kuteka hayo maji yanatoka kwa mvuke na unakunywa, wakati unasoma ujumbe kama huu upate kuelewa hivyo, kama vile unakunywa hiyo maji. Kwa sababu gani, mtumishi? Soma.
Mstari wa 3, maana jozi hii bado ni kwa wakati ulioamuliwa,
Barikiwa. Mungu anasema jonzi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa.
inafanya haraka ili kuufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo, ijapo kawia ingojee,
Ndio. Sawa. Ndio. Mungu anasema ijapo kawia, wewe ingoje, usikuwe na haraka, alafu
kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia.
haina budi kuja na haitakawia. Kwa hivyo Mungu mwenyewe ndiye amesema jonzi hii ipate kuwekwa Wazi watu wakapate kuisoma na wapate kuelewa. Ndio sababu lazima watu wapate kuelewa hii ni kitu gani kimewekwa hapa. Mtumishi, tuanze kupasua mbarika. Hii ni kitu gani? Ufunuo 14 mstari wake ni wa 14. Tunaomba, tunaanza ujumbe. Tunakushukuru Bwana, jina lako litukuzwe. Tunapoweka utangulizi wa ujumbe wako jioni hii katika sehemu hii ya Songoroi, tunakuomba Bwana Roho yako Mtakatifu apate kutamalaki katika maisha yetu, apate kugusa vinywa vyetu ili tuweze kunena yatokayo kwako. Bwana, kuwa pamoja nasi tunapoanza mafungu na mafundisho ambayo nataka watoto wako wa Songoroi wakapate kusikia. Bwana, nakuomba kupate kunikumbusha kwa nguvu itokazo mbinguni, pamoja na mtumishi wako anayesoma, mapenzi yako yakitimizwa katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen. Sikiliza Ufunuo wa Yohana 14 mstari wake ni wa 14. Tunaanza kuonyesha kila kitu moja baada ya jambo lingine. Haleluya! Soma mtumishi. Ala, soma Ufunuo 14 aya yake ni ya 14, alafu uone kama inaendeshana na hii. Ufunuo wa Yohana 14 na mstari wake ni wa 14, inasema namna gani mtumishi?
Kisha nikaona na tazama, wingu jeupe na
Ndiyo. Ehe. Angalia hapa, angalia mtumishi, tunaenda polepole watu wapate kuelewa.
okay.
Maandiko yanasema Yohana wa Patmo akionyeshwa, unajiweka kwa hiyo kiatu ya Yohana, akaona wingu jeupe. Ndio hii hapa mtumishi, ndio hii hapa, sijui watumishi wanaiona wingu jeupe, alafu
Okay. Na juu ya wingu hilo
juu ya hili wingu,
ameketi mmoja mfano wa mwanadamu,
alafu
mwenye taji ya dhahabu juu ya kichwa chake,
kumbe hii ni Biblia tunasoma. Alafu soma mtumishi,
na katika mkono wake mundu mkali.
Mundu mkali, sijui mundu hapa mnauitaje ile sickle hapa mnaitaje?
Kang'eri, kang'eri.
Kang'eri. Alikuwa ameshika kang'eri kwa mkono. Huyu mtu mfano wa mtu ambaye amekalia juu ya wingu na alikuwa na taji, alikuwa ameshika kang'eri kwa mkono wake, alafu
Kisha na malaika mwingine akatoka katika hekalu akamulilia kwa sauti kuu yeye aliyekuwa ameketi juu ya lile wingu, tia mundu wako
ndio akisema nini? Anamwambia sikiliza, tia kang'eri kako kwa mkono, ufanya nini?
ukavune, kwa kuwa saa ya kuvuna imekuja,
Ukavune, kwa sababu saa ya kuvuna imekuja.
kwa kuwa mavuno ya nchi yamekomaa.
Angalia, mavuno ya nchi yamekomaa. Mwalimu wangu, hapa ni kitu gani kinapandwa hapa sana?
Asante.
Hapa mahindi.
Hapa ni mahindi Na viazi,
Angalia, ndio mahindi yapate kuvunwa lazima yakuwe yamekomaa, si ni kweli mtumishi?
ndiyo hiyo.
Kwa hivyo huyu anaambiwa atie mundu wake mkali ili akavune. Alikuwa anavuna mpunga, mahindi, ama alikuwa anavuna mbaazi? Alikuwa anavuna mavuno ya nchi. Maandiko yanasema mavuno ya nchi yamekomaa, yaani ujumbe unaenda katika dunia, ndio anakuja kuvuna walio tayari kupokea uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa alikuwa anakuja kuvuna nini? Ili kuja kuvunwa lazima kuna kitu kilipandwa. Kitu gani? Rudi mstari wake ni wa 6 hapo juu. Sasa tunaanza ujumbe wa jioni ya leo. Mstari wake ni wa 6 hapo juu. Inasema namna gani mtumishi?
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu,
Ehe. Akaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu. Yohana Patmo anazungumza, soma.
mwenye injili ya milele,
Na huyu malaika alikuwa na injili ya milele, si ya kudanganya watu na si ya kupotosha watu. Alikuwa na injili ya milele ambayo inakolea katika maandiko matakatifu, sio injili ya kupotosha watu, sio injili ya amani na salama, ati oh, unajua mambo yako sawa, mambo iko sawa, msijali, vitu vinaenda kuwa sawa, oh, panda mbe. Hakukuwa na ujumbe kama huo. Alikuwa na ujumbe injili ya milele. Hiyo injili ya milele ilikuwa inasema aje? Soma.
awahubiri hao wakao juu ya nchi
Ili awahubirie hawa wakao juu ya nchi, watu wa kila taifa, Kenya, Uganda, Tanzania, Afghanistan, Somalia, wote
na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
na kabila, Wakikuyu, Wajaluo, Waluya, Wataita, Wamasai, Waturkana, Wasamburu, Wasomali, wote wapate kusikia ujumbe huo. Akasema ni kitu gani, mtumishi?
Akasema kwa sauti kuu,
Sasa ujumbe ambao alikuwa nao, akasema kwa sauti kuu, alipaza sauti akasema nini?
mcheni Mungu
Ujumbe wake anasema mcheni Mungu,
na kumtukuza,
tena mumtukuze Mungu.
kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Angalia, fikiria, Biblia haijasema saa ya hukumu yake itakuja, ama imesema hivyo, mtumishi?
Hapana, inasema
Maandiko yamesema kwa sababu saa ya hukumu yake imekuja, yaani tuko nayo saa hii, mtumishi. Soma, mtumishi.
msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji.
Ndiyo. Ujumbe wa malaika wa kwanza, mtumishi, ujumbe wa malaika wa kwanza unarudisha dunia yote katika ibada ya kweli. Hey, huyu mtu anasema nini? Nasema hivi, kama unanielewa tusalimiane. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema hivi, ujumbe wa huyu malaika wa kwanza unarudisha dunia yote katika ibada ya kweli ambayo watu waliacha. Ala, kwani kuna ibada ambazo zimekuja duniani ambazo si za Mungu? Ndio. Wapi, mtumishi? Enda kitabu cha Wakolosai 2 mstari wake na 23. Angalia, nimekuambia kuja na kalamu na karatasi kuanzia kesho. Yaani tunasoma, unaandika. Unaenda kuangalia huyo mtu alikuwa anaongea vitu vyake ama ni Biblia. Ukipata alikuwa anaongea vitu vyake, unakuja unasema nipeni microphone, mnatudanganya. Sisi tunaenda. Ukipata tunasoma kweli, unakaa chini uendelee kusikiliza. Malaika huyu anarudisha dunia yote katika ibada ya kweli. Wakolosai 2 mstari wake na 23. Ina maana watu waliacha ibada ya kweli ya Mungu, wakaingia katika ibada zao, wakaanza kufanya ibada zao ambazo si za Biblia. Wewe ngoja utaona. Kwa hii majuma tutakuwa hapa, mtumishi, lazima tuweke kila kitu wazi. Ukiwa muoga, unakaa nyumbani unakunywa maji ile mvuka, unatulia, unalala. Lakini kama ni jasiri na unapenda ujumbe wa kweli, njoo tuweze kutiana nguvu. Haleluya.
Amen.
Ujumbe wa malaika wa kwanza unarudisha dunia yote katika ibada ya kweli. Soma, mtumishi,
Wakolosai 2 mstari 23 yasema hivi: mambo haya yanaonekana kana kwamba yana hekima
mstari wa 23. Sikiliza vile inasema, kuna mambo yanaonekana kana kwamba yana hekima.
katika namna ya ibada mnayojitungia wenyewe.
Angalia, kuna mambo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe. Yaani ukiangalia unaona aya, na hiyo kweli ibada hiyo ni nzuri, ibada hiyo imeiva, ibada hiyo iko sawa, kumbe ni ya kutunga, si ya Mungu. Ala, ibada iko sawa, ha? Ibada imekuwa sawa, ibada hii ni nzuri, kumbe si ibada ya Mungu, ni ibada ambayo wanadamu wamejitungia. Ndio sababu ujumbe wa malaika wa kwanza anarudisha dunia yote katika ibada ya kweli, ibada ya Biblia ambayo Mungu ameweka katika maandiko matakatifu. Watu wamebuni ibada nyingi, watu wameleta ibada nyingi, watu wameanzisha ibada nyingi ambazo si za kweli. Hata wewe ukiangalia unaona yenyewe hii hapa ni mchezo tunachezewa. Hapa tunachezewa. Si upande kwa magari hapo, ukienda Western ama ukienda Kisumu ama ukienda Kisii. Kwa magari hapa ndio uone vituko. Unakaa na mtu unadhani ni abiria mwenzako, kumbe wapi, ni mtu ako kwa ibada yake. Ukishaanza gari ikishaanza anasimama, tunataka kubariki kazi ya Bwana. Kazi gani? Uko kwa matatu, uko kwa basi. Watu wanaanza kudanganya watu hapo, watu wanaanza kutetemeka, ati Bwana Yesu asifiwe, tingiza mkono, sijui pigia Yesu makofi. Watu wanaenda nyumbani bwana, wanaenda kuona jamii zao, watu wanaanza kupigisha makofi ndani ya gari, ati fanya mkono hivi, bariki, ambia shida zako bye bye. Ala, ninakutangazia utakufa, utaishi. Nani alikudanganya? Ibada za kutunga. Malaika wa kwanza kazi yake ama ujumbe wake ni kurudisha dunia katika ibada ya kweli, ibada ambayo watu waliacha. Tutaziangalia hapa. Yohana alipokuwa anaangalia malaika wa kwanza, akaona malaika wa pili, Ufunuo 14 mstari wake ni wa 8, mtumishi. Yohana alipokuwa anaangalia malaika wa kwanza na ujumbe wake akirudisha dunia katika ibada ya kweli, akaona malaika wa pili naye pia alikuwa na ujumbe mwingine. Sikiliza huo ujumbe, Ufunuo Yohana 14 mstari wake ni wa 6 wa 8, mtumishi. Alafu kabla ya hapo, huyu mtoto na angesimama huyu dada ameshika mtoto aketi kwa kiti. Mtoto. Asante sana. Dada barikiwa sana, keti kwa kiti.
Tupate kusikiliza ujumbe. Amina.
Amen.
Angalia malaika wa pili ujumbe wake ni upi? Ufunuo 14 mstari wake ni wa 8. Mtumishi soma.
Nasema hivi, kisha mwingine malaika wa pili
Ndiyo. Akaona malaika mwingine wa pili
akifuata akisema, umeanguka,
Sikiliza, malaika wa pili ujumbe wake ni tofauti na malaika wa kwanza. Tena amekuja kwa njia tofauti, maana malaika wa kwanza amepaza sauti, malaika wa pili hajapaza sauti, lakini ujumbe wake ni wa kudunga moyo. Anasema aje? Umeanguka.
umeanguka Babeli,
Haya, anatuambia Babeli umeanguka. Kwa nini?
mji ule ulio mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake.
Ndiyo. Angalia, malaika wa pili anaonya dunia, Songoro ikiwemo, Eburu ikiwemo, na maeneo mengine yakiwemo. Anaonya dunia akisema Babeli umeanguka, maana Babeli ndio imenyesha dunia yote mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake. Babeli imenyesha dunia. Kwa hivyo malaika wa pili anafunua Babeli, watu wakapata kuelewa Babeli vile imekuja duniani. Mtumishi, wacha tuweke full stop hapa kwanza, tuonyeshe watu kitu.
Hey.
Anapozungumzia kuhusu Babeli, ninataka uelewe jambo moja. Babeli katika Biblia kuna Babeli tatu ndani ya Biblia. Babeli ambazo zimeonekana katika Biblia ni Babeli ngapi, mtumishi?
Tatu.
Tatu. Babeli ya kwanza ni gani? Ndio tujue huyu anatuambia Babeli gani imeanguka. Babeli ya kwanza ndani ya maandiko matakatifu inapatikana kitabu cha Mwanzo 10 mstari wake ni wa 8. Soma mtumishi. Mwanzo 10 mstari wake ni wa 8. Babeli ya kwanza. Na usikilize. Maana hapa ndio kuna balaa yote inaendelea duniani, ni kwa sababu ya Babeli. Ni kwa sababu Babeli imeanguka. Ni kwa sababu Babeli imeharibika. Soma mtumishi. Mwanzo 10 mstari wake ni wa 8. Babeli ya kwanza, Mwanzo 10 mstari wake ni wa 8. Inasema namna gani?
Kushi akamzaa Nimrod, kisha,
Ndiyo. Aha.
hebu nirudie tena.
Barikiwa mtumishi.
Kushi akamzaa Nimrod, akaanza kuwa mtu hodari katika nchi.
Alafu ndiyo.
Alikuwa hodari kuwinda wanyama mbele za Bwana.
Ehe. Sawa.
Kwa hiyo watu hunena kama Nimrod alivyokuwa hodari wa kuwinda wanyama mbele za Bwana.
Ndiyo. Sawa.
Mwanzo wa ufalme wake ulikuwa Babeli
Mwanzo wa ufalme wa Nimrodi ulikuwa ni Babeli.
na Ereka na Akadi na Kalne katika nchi ya Shinari.
Ehe. Ndiyo. Wapi? Kwa hivyo Babeli ya kwanza, mtumishi, unajua tumesema leo ni summary. Kwa hivyo hatutaenda sana kuangalia ni kitu gani, lakini usikose kwa mkutano, maana lazima tutafunua kila kitu wazi. Mungu ametuambia tufunue kila kitu. Babeli ya kwanza ni ya jamaa fulani alikuwa anaitwa Nimrod. Nimrod, maandiko anasema alikuwa ni mtu hodari, alikuwa anawinda wanyama. Watu wakasema kama Nimrod, mtu hodari kuwinda wanyama mbele za Bwana. Na maandiko anasema mwanzo wa ufalme wake ulikuwa ni Babeli. Yaani Nimrod ndio mtu wa kwanza katika dunia ama chini ya dunia kuwahi kukusanya watu kama taifa. Nimrod akakusanya watu pamoja, wakafanya taifa, taifa la kwanza ama mfalme wa kwanza Babeli. Amekuwa mtu wa kwanza kukusanya watu chini ya jua kama taifa, Babeli. Kwa hiyo Babeli ya kwanza ni ya Nimrodi, na ninataka uelewe jambo moja. Tabia ya Babeli kawaida yake huwa inajenga msingi wake juu ya Babeli iliyotangulia. Maana Babeli ya kwanza ni ya Nimrodi, Babeli ya pili ni ya nani? Alafu uelewe inajenga msingi wapi? Danieli 1:1, mtumishi. Danieli 1:1, Babeli ya pili. Babeli ya kwanza ni ya Nimrodi. Babeli ya pili inapatikana wapi? Danieli 1:1 inasema namna gani, mtumishi? Barikiwa sana.
Asante.
Angalia.
Nasema hivi mtumishi, katika mwaka wa tano wa tatu, katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu.
Ehe. Ehe. Ndio. Alafu mtumishi, ikiwezekana hii dude sieleke watu wapate kuelewa ujumbe huo kwa sauti.
Ehe. Asante.
Asante, barikiwa mtumishi.
Katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadneza mfalme wa Babeli,
Ndio. Nebukadneza mfalme wa wapi?
Wa Babeli alikwenda Yerusalemu akauhusuru.
Soma. Sawa.
Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake pamoja na baadhi ya vyombo Vya nyumba ya Mungu, naye akamchukua mpaka nchi ya Shinaru.
Ehe. Soma. Ndiyo. Unaona, akamchukua mpaka nje ya Shinari. Babeli ya pili ya Nimrodi ya Nebukadneza ikajengwa juu ya msingi wa Babeli ya kwanza ya Nimrodi ambayo ilichipuka katika nchi ya Shinari. Sasa swali, maana tumepata Babeli ya kwanza ni ya Nimrodi, Babeli ya pili ni ya Nebukadneza. Hii Babeli ya tatu ambayo huwa anasema watu waondoke ndani yake ni Babeli gani? Mtumishi, tunaingia vitabu ambavyo watu wasomi sana. Hebu tuwaonyeshe watu kidogo, tuwatie hamu ya kuja kwa mkutano.
Ndio, ndio.
Unajua tuko na majuma matatu hapa na hatuna haraka, hatuna haraka. Lazima tuweke watu hamu waweze kuelewa tunaelekea wapi. Ufunuo 17 mstari wake ni wa kwanza. Sikiliza, Babeli ya tatu ni gani? Babeli ya kwanza ya Nimrodi, Babeli ya pili ya Nebukadneza, Babeli ya tatu ni gani? Ambayo Mungu anasema kupitia kwa ujumbe wa malaika wa pili, Babeli imeanguka. Kwa hiyo watu waondoke ndani ya Babeli. Soma mtumishi.
Ufunuo 17 mstari wa kwanza yasema hivi: akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, naye nao wakaao katika nchi
Ndiyo, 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 sawa. Akasema nini? Ehe, sawa, ndiyo, ehe, wakao katika nchi.
wamelevywa kwa mvinyo wa uasherati wake.
Soma mtumishi.
Akanichukua katika roho
Sasa sikiliza hapo, akamchukua katika roho,
hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu
ndiyo. Yohana Patmo anasema aliona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana tena,
sana, mwenye kujaa majina ya makufuru,
na alikuwa amejaa majina makufuru, matukano, blasphemy. Alafu
mwenye vichwa saba na pembe 10.
na alikuwa na vichwa saba na pembe 10. Sihesabu polepole, vichwa ni ngapi na pembe ni ngapi? Hiyo ni Biblia. Mungu alisema tufundishe kwa mifano. Ndio kawaida ya Mungu. Andika wale wanaandika Hosea 12 mstari wa 10, usomee nyumbani. Fundisha kwa mifano. Hii ni Biblia. Ufunuo 17. Mnyama mwekundu sana amejaa majina makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10. Kazi yako ni kuhesabu ukiwa hapa. Mtumishi, endelea.
Aya, mstari wa 4.
Soma.
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau
Huyu mwanamke alikuwa amevaa nguo ya rangi ya zambarau papo na ya red, alafu
na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojaa na machukizo na machafuko ya uasherati wake.
ndio, alafu sawa na alafu
Na katika kipaji cha uso wake
katika kipaji cha uso wake, kitambaa kesho tutakiweka vizuri watu wapate kuangalia.
alikuwa na jina limeandikwa la siri,
Katika kipaji cha uso wake hapa alikuwa ameandikwa jina la siri, yeye ndiye anajua peke yake. Jina gani mwalimu wangu?
Babeli Mkuu, mama wa makahaba
Babeli mkuu. Huyu ndio mama makahaba wote.
na machukizo ya nchi.
Huyu ndio mama yao makahaba wote, hata kama hapo wako, huyu ndio mama yao. Hata Wanakuru mama yao ndio huyu, Waeburu mama yao ndio huyu, makahaba wote huyu ndio mama yao. Alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Angalia Yohana alipoona kitu kama mtumishi, unajua alishangaa sana, kama vile najua hata wewe umeshangaa.
Ndio.
Ai, hii nani kitu gani? Hii ujumbe nao tumetoa wapi? Imetoka ndani ya Biblia, Ufunuo 17 mstari yake ni wangapi? Kuanzia mstari yake ni wa kwanza mpaka mstari wake ni wa tano. Mtumishi, malaika wa pili huyu huyu akakuja na ujumbe akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa. Kwa hivyo Babeli ambayo imeanguka, Babeli ambayo tunaambia watu watoke ndani yake, si ya Nimrodi na si ya Nebukadneza, ni Babeli ya nini?
Ndio.
Ya kiroho, spiritual Babylon hii. Aya, na malaika watatu na ujumbe wake ulikuwa gani? Ufunuo 17, mtumishi, Ufunuo 14 mstari wake ni wa 9.
14.
Inaitwa ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe wa wakati inaitwa present truth. Ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe utasikia sehemu nyingine yoyote, ama kwa TV utasikia. Ati umefungua Deliverance TV, ama umefungua gani KBC TV, ama umefungua gani Rauka, Gani hizo zingine zinaweka? Ati upate ujumbe kama unaweka, huwezi. Ujumbe huu unapatikana sehemu kama hii hapo.
Ufunuo 14 mstari wa 9.
Mstari wake ni wa 9.
Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu,
Ndio. Angalia, huyu watatu akawafuata malaika hao waliotangulia kwa sauti kuu akisema nini?
akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote,
Anasema mtu awaye yote. Na wewe uko hapa leo unanisikiza, na Bwana wabariki sana, maana mmejitokeza kwa wingi kuja kusikiliza ujumbe wake. Haleluya!
mtu awaye yote
Maandiko anasema mtu awaye yote.
akimsujudu huyu mnyama,
Angalia, ngoja nikuonyeshe kitu kingine hapa, mtumishi. Maandiko anasema katika kitabu cha Hosea 12 mstari wake wa 10, usisome tena. Nimenena nao manabii, nami nimeongeza maono, na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano. Mungu anataka upate kuelewa. Maandiko anasema kupitia kwa ujumbe wa tatu, mtu awaye yote, mkaaji wa hapa Songoroi, kama unasikia ukiwa nyumbani ama uko hapa, maandiko anasema mtu awaye yote. Wewe si ni mtu uko hapa, mtu awaye yote akifanya nini, mtumishi?
Akimsujudu huyu mnyama
Akimsujudu huyo mnyama na asujudu sanamu ya huyu mnyama
na sanamu yake na kupokea chapa katika kipaji cha uso wake
na apokee chapa katika kipaji cha uso wake
au katika mkono wake,
au katika mkono wake,
yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo, na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hao wamsujuduo huyo mnyama na sanamu yake.
ndiyo pasipo, alafu ndiyo na mbele, alafu ndiyo sawa. Mungu anasema kupitia kwa ujumbe wa malaika watatu, ninakupatia ujumbe ambao watu hawataki kuhubiriwa. Unajua sasa hivi mtumishi, watu walidanganywa katika ulimwengu.
Ndio.
Watu wanaambiwa Yeremia 29:11. Hebu fika hapo kwanza nikuonyeshe kitu fulani. Nimekumbuka saa hii. Mungu ashukuriwe sana. Maana tulimuomba atukumbushe maandiko na anakumbusha. Angalia. Watu wamedanganywa. Na nataka unisikize sana vizuri mkaaji wa Songoroi. Watu wamedanganywa kiasi kikubwa kwamba hata sijui nitumie lugha gani. Ningejua Kikuyu ningeingia hapo, ama ningejua Kikisii ningeingia hapo kidogo nikueleze. Angalia, watu wamedanganywa kiasi kikubwa kwamba dunia hii iko tu sawa vile ilivyo. Wewe usijali mambo ya kesho, usijali na mambo mengine, wewe uko tu sawa. Na wamedanganywa kwa ujumbe wa amani. Wanapatiwa inaitwa prosperity gospel, ujumbe wa amani. Bwana atakutendea, Bwana atakuonekania, Bwana atakuinua, tutavunja inaitwa nini? Curses. Curses kwa Kiswahili inaitwa laana. Tutavunja madhabahu kama nyota yako ilishikwa, tutaondoa. Watu wamedanganywa na hiyo, alafu wanadanganywa, wanasomea Yeremia 29:11. Soma mtumishi, Yeremia 29:11. Watu hawahubiri ujumbe kama wewe, angalie. Angalia, anzia akina Ugori, akina Moiro na wale wengine, huwezi sikia wakihubiri ujumbe kama huu. Wapi ulisikia? Soma mtumishi.
Ufunuo, hapana, Yeremia
Yeremia 29:11. Hilo ndio andiko watu wanasomewa.
Maana najua mawazo ninayowazia ninyi,
Sasa mimi nataka nikupatie challenge leo hii kabla hatujamaliza. Maandiko anasema maana ninayajua mawazo ninayowafanya nini mtumishi?
Ninayowazia ninyi, asema Bwana,
Kumbe ni Bwana anasema, soma.
ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Ni mawazo ya amani, hata si ya mabaya, Angalia, ni mawazo ya amani, yaani ya kuwapa nyinyi tumaini siku zenu za mwisho. Lakini mtu katika kanisa hajawahi uliza pastor ama reverend ama yule anafundisha mwalimu wangu, Bwana atatupatia amani baada ya kitu gani kufanyika? Kuna andiko wahubiri wa sasa hawezi soma. Andiko gani? Soma andiko gani mtumishi? 29:11, si ndio? 29:10 huwa hawasomi. Kwa nini? Sikiliza 10 inasema aje, soma mtumishi. Wanasoma 29:11 lakini 29:10 haiwezi ikasomwa.
Maana Bwana asema hivi,
Sikiliza. Bwana anasema hivi.
Babeli utakapotimiza miaka 70, Babeli.
Ati nani? Sikiliza.
Mtumishi, weka microphone hapa vizuri watu wasikie hilo andiko. Bwana anasema hivi, Babeli itakapotimiza miaka 70 ni kitu gani kitafanyika?
Ngoja kidogo.
Mtumishi.
Inasema hivi. Maana Bwana asema hivi.
Bwana anasema aje?
Babeli utakapotimizwa miaka 70.
Sawa.
Nitawaajilia ninyi.
Mungu anasema atawajilia ninyi
na kulitimiza neno langu jema kwenu.
Na anasema atatimiza neno lake njema kwenu
kwa kuwarudisha mahali.
Kwa kuwarudisha mahali wapi?
Hapa.
Angalia, Mungu anasema wakati Babeli watu watatoka ndani ya Babeli na kurudi mahali hapa, kurudi katika himaya ya Mungu. Ndio aya 11 nasema, maana najua mawazo ninayowawazia ninyi, mawazo mema, si yani Yeremia 29:11 inakuja baada ya watu kuondoka wapi, mtumishi? Babeli.
Kuondoka Babeli.
Mbona hatujaisomeshwa hii kanisani? Sasa kuja kwa mkutano upate kuelewa. Ndio Mungu anasema ujumbe kama huu, mtu yeyote akimsujudu huyu mnyama na sanamu yake au kupokea chapa katika mkono wake ama katika kipaji cha uso wake, mtumishi, ibada ya mnyama na sanamu yake, Mungu anasema watu wake wasipatikane pale. Kupitia kwa ujumbe wa malaika huyu yule watatu anasema usipatikane katika ibada ya mnyama na sanamu yake. Angalia, malaika wa kwanza anarudisha dunia yote katika ibada ya kweli. Malaika wa pili anatuonya dhidi ya Babeli, anasema Babeli imeanguka. Malaika wa tatu anasema mtu yeyote mkaaji wa Songoroi, sikiliza vizuri leo hii, mkaaji wa Songoroi, malaika wa tatu, usiabudu mnyama na sanamu yake. Ukipatikana kwa mnyama na sanamu yake, wewe ni mtu wa kuungua katika moto wa jehanamu. Mungu anasema uondoke ndani ya Babeli na vituko vyake na mambo yote ambayo Babeli inafanya. Ukishafanya hivyo, ukumbuke imani ya kweli na ibada ambayo Mungu amewekea watumishi wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio sababu Mungu anataka tukapate kuelewa ujumbe wake ambao ametuletea katika dunia hii, tupate kuelewa injili ya milele ambayo Mungu anataka watu wake wakapate kuelewa. Hii injili ya milele, mtumishi, inapatikana wapi? Mathayo 24 mstari wake ni wa 14. Sikiliza. Mathayo 24 mstari wake ni wa 14. Inasema namna gani, mtumishi? Barikiwa sana.
Asante. 24.
24 mstari wake ni wa 14. Maandiko yanasema namna gani?
Yasema hivi.
Ndio.
Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote,
Ndio. Maandiko yanasema habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote,
kwa kuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
Kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Ndio sababu unaona leo tumeleta ujumbe huu hapa, mtumishi.
Hapo
Tumeleta ujumbe huu ili upate kuwa ni ushuhuda kwa mataifa yote. Mkaaji wa Songoroi asije kusema kwamba sijawahi sikia ujumbe kama huu. Imeletwa kuwa kama testimony, ushuhuda kwenu. Alafu mtumishi,
hapo ndipo ule mwisho utakuja.
Soma. Endelea. Mstari wa 15.
15 inasema,
Hilo ndio andiko watu wasomi tena.
basi hapa mtakapoliona chukizo la uharibifu,
Maandiko yanasema mtakapoona chukizo la uharibifu,
lile lililonenwa na nabii Danieli,
Angalia, chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli
limesimama katika mahali patakatifu, asomaye na afahamu.
Ndiyo. Yesu anasema tutakapoona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Kwa hivyo tutaelewa na tutafahamu kama tutachukua hatua ya kuchunguza Danieli, ujumbe aliyeleta katika dunia, mtumishi. Tutakapochunguza, Yesu anasema tutaweza kuelewa vyema zaidi. Kwa hivyo lazima tupate kuelewa ujumbe ambao Mungu ametuletea katika kipindi hiki cha mwisho tunaposubiri Yesu arejeshe ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusalimiane.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mimi nataka tuombe jioni hii. Leo tumekuwa tukiweka utangulizi. Kesho tumeanza, mtumishi. Kesho tunaingia sasa kwa ujumbe. Unajua leo tumesafiri, tumechoka choka. Kesho tunaanza katika ujumbe na kufunua mambo mazito, mambo makubwa ambayo Mungu amewekea watumishi wake wakapate kuelewa ujumbe wa malaika watatu Na vituko ambavyo vinafanyika katika dunia. Ujumbe wa malaika watatu, ujumbe ambao hufundishwi katika makanisa ya sasa, ujumbe ambao hufundishwi katika matelevisheni na maeneo mengine. Ujumbe huu Mungu ametutuma tuweze kuuweka hapa bila kuficha chochote hapa. Nimekwambia ukiwa muoga weka nyumbani, lakini kama unapenda kweli, njoo kwa kiwanja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka tuombe. Tunaomba. Lihimidiwe jina lako Mfalme, kwa sababu ya kuwa pamoja nasi katika utangulizi wa siku ya leo. Tunakushukuru sana kwa kutujalia nafasi hii ya kipekee ili kwamba tukapate kufunua maandiko yako matakatifu na kuweza kuleta ujumbe wa maonyo katika sehemu ya Songoroi. Jina lako litukuzwe Bwana, kwa sababu umetujalia kuweza kuanza vyema. Letu tunakuomba Bwana ukapate kutulinda na kutuhifadhi, ukitupa afya nzuri, ukitulindia vyombo hivi kwa niaba yetu, ili Bwana ukapate kujitukuza katika makazi haya, mtaa huu wa Songoroi. Bwana, watoto wako wamekuja kusikiliza ujumbe wako, tena wamekuja kwa wingi. Ninakuomba kwa unyenyekevu Bwana, wakumbushe tena siku ya kesho, ili wakapate kuja tena kwa wingi na wapate kualika ndugu zao, majamaa na marafiki, ili wakapate kuendelea kusikiliza sauti yako. Bwana, tunakuomba tunapoenda nyumbani, kubali kuwa pamoja na kila mmoja wetu, ukitulinda, ukituhifadhi. Zaidi ya yote Bwana, tukumbuke katika ufalme wako unaokuja. Mapenzi yako yatimizwe, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen. Ubarikiwe sana wapendwa, tukutane siku ya kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Asanteni sana.